Yes, alright. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, hii hapa ni podcast ya Fim Online. Mimi naitwa Dim Swati. Yeah, lakini pia usisahau kutufollow kwenye peji zetu za kijamii pale YouTube. Tukianzia YouTube search kama Fim Online, wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo sisi Fim Online tunazidi kukupatia wewe, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kwenye platform zingine pale Facebook, Instagram na TikTok search kama Fim Online. Leo kwenye podcast leo tunazungumzia kuhusiana na TikTok. Leo tupo na TikTok creator ambaye tuko naye ambaye anaitwa Gamba. Of course tupo naye hapa studio, tutapiga naye story, lakini pia tutazungumzia na mtandao wa TikTok ambao this time around kuna romance inaendelea kwamba mtandao unaenda kuuza kwa bilionea ambaye sasa hivi anasumbua Elon Musk. Kwanza mambo vipi?
Kama kaa.
Unyama?
Nyama ni mwingi.
Ile ile.
Kama kaa.
Nakubali bwana. TikTok. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatengeneza maudhui kwenye mtandao wa TikTok. Kwanza tukianzia hapa bwana, kuna rumors ambazo sasa hivi inaenda kasi sana kwamba mtandao huu unataka uuze kwa bilionea Elon Musk.
Ndio.
Wewe umepokeaje tangazo hili?
Kwa upande wangu nimepokea vizuri, japokuwa sijajua Elon Musk labda ataboresha nini, lakini nachotegemea kwamba asipunguze vitu ambavyo vilikuwepo, bali aongeze zaidi.
Yeah. Vitu gani unatamani aongeze, yani aviongeze kabisa na vipi aviache?
Sina experience sana kwenye masuala ya mitandao, lakini ningependa aongeze zaidi vitu ambavyo vitatufanya sisi content creator, kazi zetu au talanta zetu ziweze kuwafikia watu wetu vizuri.
Yeah. Kabisa. For sure. Ni vitu gani ambavyo unataka Elon Musk aviongeze kwenye mtandao wa TikTok na kipi akiache vile vile ambako mtandao huo ulikuwa awali?
Kwa sasa hivi ambavyo vipo latest kwenye application yetu, mtandao wetu wa TikTok, hakuna tatizo lote kwa sisi content creator.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi sijaona tatizo lolote, ila naomba aache, ila aongezee.
Kabisa.
Najua yeye wanaelewa sana masuala ya mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akatuongezea tu vitu baadhi ambavyo anaona hivi content creator, basi kuna mahala watafanya vizuri zaidi.
Kabisa. Turudi kwenye jambo letu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatengeneza maudhui yao wale mnasema mnawaita ma creator content.
Content creator.
Yes, for sure. Wewe ni miongoni mwa watu wao. Mtandao wa TikTok wenyewe unawapa manufaa yapi?
Kwa sisi content creator, TikTok inatupa manufaa mengi sana.
Kabisa.
Maana kwa sasa hivi kwa ninavyojua au labda kwa mimi ninavyojua, TikTok inafanya content creator wengi kwanza kujulikana kule.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Baada ya kule ndo utapata kujulikana mitandao mingine. Kwa hiyo TikTok ni moja mtandao ambao unamfanya mtu kuonesha talanta yake kama content creator.
Yeah. Kabisa. Tumeona kwamba platform zingine zinalipa.
Ndio.
Kwa mfano YouTube zinalipa.
Ndio.
Vipi kwenye TikTok kunako? Maokoto mnayaokota kama ilivyokuwa kwa YouTube?
Kwa sisi content creator maokoto tunaokota sasa kwenye kuingia live.
Wow.
Live na process zingine.
Kabisa.
Ukiingia live kwa content creator, maana content creator pia unakuwa una watu wako, followers wako. Kwa hiyo kuna watu unakuta mtu labda alipenda kitu chako, labda anapendaga content zako.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo unavyoingia live anaanza kutumia gift. Hiyo gift kuna namna waga tunasema ni kama ni kubargain.
Yep.
Inaenda katika coin. Hiyo coin yako ndio inakuwa kama cent, yani inakuwa kama hela yako. Kwa sasa tunaomba sasa mfano kama Elon Musk akishaichukua TikTok, akishainunua.
Wow. Yeah.
Sasa labda kuna namna anaweza kaongezea labda processes zingine za kupata hela kwa sisi content creator.
Yeah. Okay, for sure. Tunataka turudi pia hapo hapo kwenye TikTok. Ni miongoni mwa mitandao for this time around inafanya vizuri sana kwenye baadhi ya mataifa hapa duniani. Na Tanzania imeonekana miongoni mwa mataifa ambayo yanatumia sana hii platform ya TikTok.
Ndio.
Okay, wamesema kwamba nyie ma content creator kwamba ni mtandao ambao unawapa platform ya kujulikana. Tunataka kujua faida ambazo nyinyi mnapata na hata pia wale ambao wanafuatilia maudhui yenu. Yaani ni mtandao, yani unaleta favor gani kwa watu yani?
Kwanza kabisa kwa sisi, yani faida ambayo tunaipata kwa sisi ma content creator kwa kutumia TikTok. Kwanza kabisa kama nilivyosema, kujulikana.
Yeah.
Kujulikana. Unajua Najua mimi naweza nikaa ninafanya content nzuri, lakini sasa namna ya kufikia watu wangu ikawa ngumu.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo mimi natengeneza maudhui content za kijamii, za kuelimisha, kufundisha, kuburudisha. Kwa hiyo TikTok ni moja ya mtandao ambao unafanya mimi kwanza najulikana kwa watu.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Nikishajulikana kwa watu, watu watanipokea vizuri, watapokea content zangu. Pia itanipa mimi, yani itanipa, wanasema labda mimi itanipa uwezo wa kuweza kuwafundisha watu kupitia content zangu.
Yeah. Kabisa.
Kuelimisha, pia kuwaburudisha.
Yeah. Of course watu wengi wanaleta kwamba malalamiko kwenye hii platform ya TikTok.
Ndio.
Wengi wanasema kwamba kwa hapa Tanzania ni mtandao ambao unaongoza kuvunja maadili ya Kitanzania. Ina ukweli?
Hapana, maana ukiangalia katika mitandao ambayo kidogo ina sheria kali sana ni TikTok.
Yeah. Yes.
Kwa sababu kwa ma content creator wananielewa.
Yeah.
Kwa ma content creator kuna content fulani ukiziposti inaweza ndio ikapostika ikaenda watu wakaiona, lakini pale watakuletea wanasema guidelines za watakuletea zile zao kwamba bwana, hii post yako ina kitu fulani fulani fulani, kwa hiyo tunaomba uweze kufuta.
Yeah. For sure. Guidelines, yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo sasa kwa wewe mwenyewe content creator unaweza ukafuta bana, kwa hii hakifai, maana hutaki kuonyesha moto, vitu vyenye ncha kali, damu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa vitu kama hivyo, yani ni mtandao ambao unaangalia sana nini jamii haitakiwi kufanya kupokea hivyo vitu.
For sure. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama inavunja maadili.
For sure. Tukibaki hapo hapo kwenye rules au sheria, tumeona kwa YouTube wana sheria zao mpaka unapoanza kutumia ule mtandao wa YouTube ukitaka ufungue channel yako. Tunataka turudi kwenye platform ya hii TikTok. Sheria ambazo unazifahamu chache, ili kwa mtu ambaye sasa hivi anatutizama kupitia Fim Online ambaye anataka atizame, anataka aanzishe channel yake ya TikTok. Sheria zipi TikTok wanazingatia ili yeye asikutane na vipingamizi hivyo vya TikTok?
Kwanza kabisa kabla ya kuvani, kwanza kufungua TikTok ni easy tu.
Yes.
Ila kama unataka kuwa content creator, maana kama ukiwa ni mtu wa burudani kufuata labda maudhui yako ambayo unataka TikTok ni easy tu, haina shida.
Yeah.
Ila kama ni content creator, labda kuna vitu unataka uende, yani uwafikishie jamii yako.
Yeah. Yeah.
Kwanza kabisa inabidi usome zile rules zao, zile sheria zao kabla ya kufungua TikTok yako.
For sure, for sure.
Ukishaifungua, yani nadhani sheria sio ngumu sana, ila ni wewe tu kuzingatia nini jamii yako inataka, yani usivuke sana mipaka.
Yeah. For sure. Yeah.
Maana kuna vitu vingine mimi sivijui ambapo maybe naweza mimi kama content creator nikavifanya, nikishaviposti wenyewe kule ndo wananiambia bwana, kuna kitu fulani fanya umekosea.
Yeah.
Kwa hiyo ndo ni kama hivyo.
For sure. Bwana, tuko na Gamba, ni miongoni mwa washikaji ambao wanatengeneza maudhui kwenye mtandao wa TikTok.
Naam.
Yeah. Sasa leo tupo naye mjengoni hapa kwenye podcast ya Fim Online, tuko tunapiga story kuhusiana na hii platform ya TikTok ina manufaa gani, hasara zipi? Ehe, lakini pia tumegusia swala la bilionea namba 1 sasa hivi hapa duniani Elon Musk, yes, kupeleka proposal kutaka kununua mtandao huo wa TikTok. Na Gamba ame appreciate, amepokea na kusema kwamba ni kitu kizuri, na ameomba kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa ni vizuri TikTok pale, huyu mshikaji basi akinunua mtandao basi aviache, lakini pia auboreshe. Lakini pia cha kufanya sasa hivi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online, wa kwanza kabisa kupata zile taarifa zote ambazo sisi tunazidi kukupatia. Lakini pia comment yako ni muhimu, dondosha comment yako afu mimi naenda kupita nao of course. Sasa Gamba, cha kumalizia, kwa wale wote ambao wanahusika pia na utengenezaji wa maudhui kama wewe hapo, ni kitu gani ambapo sasa hivi huu ni mwaka 2025 tumeingia, ni vitu gani ambavyo wanatakiwa waongeze ili kwa watu ambao wanawarisha maudhui yao wa enjoy, wazidi ku entertain?
Ndio. Mimi cha kuwashauri ma content creator wenzangu, hii 2025 hii, 2025, tuongeze ubunifu.
Yeah. 2025. Yeah. For sure.
Watu bado wanatuhitaji, maana sisi pia kupitia content zetu pia tunaelimisha, tunaburudisha.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba mtu atakuja kwako tu labda aje tu labda kwa ajili ya kufurahi, kuna kitu cha kujifunza.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye maudhui yetu pia tuongeze ubunifu bana, nini nampelekea, nini ajifunze, hapo mambo yatakuwa fresh kabisa.
Yeah. Kabisa. Na pia hapo TikTok wakusearch kwa jina gani ambao washikaji sasa hivi umewapa time yao na wameipokea, wakusearch kwa jina lipi hapo TikTok?
Wanisearch kwa jina la Gamba Gesh.
Gamba Cash.
Jina langu ni Gamba Gesh kirefu, ila kifupi ni Gamba.
Yeah.
Of course, for sure. Ilikuwa ni podcast ya Fim Online as told you before. Mimi naitwa Dimswati ambaye ndio nilikuwa kwenye control, ambaye nilikuwa naongoza kila kitu. Yes, as told you before, nenda pale kwenye notification bell ya subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata zile taarifa zote. Comment yako ni muhimu. Sisi tuna sign out kama hivyo, until next time. Bye bye.